Muharram, siku ya Muharram, la, ndani ya Ashura. Bid'ul huzni walatmi, ni bid'a ya huzuni, watu wanahuzunika. Kafa nani? Kauliwa al-Imam Hussein. Huzuni inapelekea mpaka watu wanafika mahala wanafanya wanavyofanya, wengine wanajifungia, wengine wanajipiga vifua, wengine wanatumia zile alati mpaka mtu damu inaruka. Uzangu, Mwenyezi Mungu hakuamrisha ibada hii, wala Uislamu haukuamrisha ibada hii. Na huzuni, nadhani huzuni kubwa kuliko zote ni huzuni ya kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Bakar radhiyallahu anhu, wakati imeshuka alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, hii leo nimeikamilisha dini yenu na nimezitimiza neema zake na nimeiridhia kuwa ndo dini yake, dini yenu nyinyi Waislamu nimekuchagulieni na kuiridhia. Abubakar alilia sana, maana ile ni huzuni tayari kwamba yule aliyepewa amemaliza shughuli yake, na mtu ukimaliza shughuli yako unatakiwa uondoke. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mauti yako karibu kwake. Huzuni, hakuna huzuni walioipata masahaba zaidi ya kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaondokewa na mtu ambaye chochote, tatizo lolote mnasubiria atalitatua, lakini ni wapi tarehe ya kuhuzunika Mtume imewekwa kwamba hii tarehe leo tuomboleze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliuliwa? Wapi? Hakuna. Masahaba hukuweka hiyo tarehe. Huzuni ya pili, kuuliwa Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili, khalifa wa Uislamu. Kuuliwa Umar lilikuwa ni jambo zito. Aliuliwa na Abi Lu'lu al-Majusi katika salati subuhi alimpiga mkuki kadondoka, na ilikuwa ni sababu ya kifo chake baadaye. Masahaba la shaka kuondokewa, huyu ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini siku hiyo dunia nzima, anaondoka. Akaja akauliwa Uthman, khalifa wa tatu. Fitina iliyokuwepo aliyoijenga yule Abdullah bin Saba al-Yahudi aliyesilimu akijidai kwamba yeye ni Muislamu na kwamba hana Uislamu wote, amekuja kuvuruga Uislamu. Fitina yake ilianza wakati wa Umar, lakini alijua Umar akijua ndobakia. Alipoondoka Umar akatokezea wazi, ikafika mahala mpaka Saidina Umar, Saidina Uthman akauliwa ndani kwake, anasoma Qur'an. Wakaingia wale mke wake Naila ambaye alimuoa katika ahli kitab, baadaye akaingia katika Uislamu ndani, akiwa ndani ya ndoa, akaenda na mkinga, mkono wake ulikatwa na ule upanga jinsi ulivyokuwa ukadondoka chini, ikaenda ule upanga mpaka kwenye shingo ya Uthman. Akauliwa Ali bin Abi Talib, baba yake na Al-Hussein, baba yake na Al-Hussein. Ali akauliwa. Waliviziwa siku hiyo kwamba akitoka yeye na Muawiya wauliwe. Nani? Khawarij waliwakufurisha baada ya fitina ile ilikuwa ya wao kuvutana na kuingia mpaka kwenye vita baina ya Ali na Muawiya, kulitokea vita, ni fitna waliingiza maadui wa Uislamu mpaka watu wakapigana. Lakini nataka nikuulizeni, mbona mtoto anaombolezewa, bana baba aombolezewi? Baba na mtoto nani zaidi? Hii ya kwanza. Basi tunaweza kusema mtoto, lakini huyu ni khalifa wa nne, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunasema aliye bora katika umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Abu Bakar, kauli moja. Kisha nani? Umar. Kisha nani? Uthman. Kisha nani? Ali. Sasa mbona hapa huyu kawashinda hao wote watatu? Wameuliwa wote, watu hawakutoka kuhuzunika, hawakutoka kuvunja nazi, hawakutoka kufanya nini. Haya si sahihi, haya hayapo, hayapo kwenye sheria yetu, hayapo kwa Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa akiyaona haya anatakiwa ayache, si yake yeye. Usiende ukaingia huko, jamii itakushangaa, na huyu tena huku wapi? Si kwako huko. Kwa hiyo hii uzushi huu wa huzuni iliyopindukia, walatami lhudud, Na kujipiga, yani mtu anajiua paka, yani anakuwa na hasira, anaweza kutafuna mtu. Nini? Hussein aliuliwa leo tarehe ya Ashura. Jamaa, wapi tumeelekezwa? Wapi katika sheria yetu? Wapi tumeelekezwa? Mtume anasema laisa minna man latama alhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi man latama alhudud, mtu anaye baada ya kupata msiba, yule anayejipiga, unapata msiba, hasira, wa shaqqa aljuyub, unapasua nguo, niacheni mtoto wangu, mke wangu amekufa. Wadaa bidawa aljahiliya, wakaanza kuomba maombi ambayo si katika Uislamu. Huyu ndio baba yetu, ndio ilikuwa nguzo yetu, ndio nini, tutakula wapi? Si kwa Allah tena, ni kwa huyu huyu. Mtume anasema si katika sisi. Tena hii husni na latmi, itikadi anna muharramu shahru shumi wa nas, ukiitakidi ya kwamba Muharram ni mwezi sio mzuri, wanasema mwezi wa mabalaa wao watu. Sisi tunasema hapana, ni mwezi mtukufu, ni arbaat ashhur, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardh minha arba'atu hurum. Hakika idadi ya miezi katika dini, maandiko ya Allah ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 arbaatu hurum, kuna miezi minne mitukufu ambaye ni kuanzia Rajab peke yake, mitatu imefuatana, Dhulqida, Dhulhajji na Muharram. Ni mwezi mtukufu, hauna balaa wala hakuna chochote. Tena wao wanasema mithlu tashaumu min iqamati zawaji, watu hao wanasema kuoa ndani ya mwezi wa Muharram haifai, kuna balaa utapata, kuna nuksi utapata tabu. Wala afraha fihi, na furaha, kuwa na furaha ndani ya nini, ya Ashura, mwezi wa Muharram haifai. Fahadha batil la asla lahu fi din, hii ni batili. Mwanadamu atafurahika lile linalomfurahisha, atahuzunika na lile linalomhuzunisha, lakini huzuni iwe ndani ya mipaka ya sheria, sio huzuni iliyopitiliza, sio huzuni inayofika mahala mpaka mtu akapoteza network. Hapana, hapana. Ya nne au ya tatu,